Anasema Yanga ameshuka kiwango.
Watu hao kwa mtazamo wangu mimi kwa mtazamo wangu, sio kwa for me, Yanga haijashuka kiwango. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo mimi naviona. La kwanza, fatigue, uchovu wa kupitiliza. Yaani hizi timu zinacheza mpira bwana, mechi ni nyingi ndani ya muda mfupi. Wachezaji sio robot kwamba unawachaji unawamonta chaji kisha na chaji tena. Ule ni mwili wa kawaida tu. Kama wewe unaweza ukakaa tu ofisini, ukakaa tu ikafika saa 12 unahisi yani viungo vyote, yani unahisi viungo vinavuta, umechoka, unajinyosha mpaka unasikia ka shajinyosha. Mpunga ukiinama, unajua mpunga kuinama manake magharibi ya roho inakaribia, miaka inakwenda. Ukiinama tu ukijinyosha unasikia ka watu hey, unavunjika, kumbe mifupa ya uzee hiyo.
Mifupa ya uzee hiyo.
Kwa wale ni wachezaji bwana, hapa nisichekeshe kwanza, ngoja niwe serious.
Magharibi ya roho. Na hapa tuwe serious kidogo.
Tuwe serious.
Sasa mbona wewe ndio unaanza kucheka?
Na wewe kama unacheka usichekee tumboni, wewe cheka watu waone umecheka tu. Kimsingi bwana Sostenes Ndunguru, Yanga haijashuka. Fatiki ni kubwa, mechi ni nyingi. Angalia kwa mfano toka wamecheza dabi ya Kariakoo. Umeona? Wanacheza mechi. Wamekwenda Arusha, wamecheza mechi. Wamekwenda Zanzibar, wamecheza mechi. Umeona? Wamecheza sijui Dar es Salaam. Sijui jana wametoka kucheza mechi yenye intensity kubwa Zanzibar na Singida, mechi ngumu kweli kweli. Wachezaji wengine wamepata injury, wamekuja kucheza tena mechi ya Dar es Salaam derby, difference ya siku sijui 2-3. Fatigue, watu wanachoka ingawa wanafanya rotation lakini uchovu pia unaingia. La pili, mpira ndivyo ulivyo, hata ungekuwa bora kwa kiwango gani, kuna nyakati nzuri na mbaya. Kwa hiyo kuna nyakati Yanga wanakuwa wako bora sana, unawaona wakicreate nafasi nyingi na wakitumia kwa maana ya kufunga magoli mengi. Karibuni wamekuwa wakicreate nafasi nyingi wakipoteza, hawafungi, wanafunga magoli machache mpaka watu wakawaita kimoko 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 kimoko, lakini wanachukua pointi 3. Na hata ukiangalia msimu huu ni kwenye ligi kuu hakuna mechi ambayo wamefikisha magoli 4 nadhani. Mechi ambayo wameshinda magoli mengi ni matatu.
Pamba alipigwa ngapi?
Goli 4, yes, wamefunga Pamba goli 4.
Pamba.
Pamba amekula goli 4. Kwa hiyo ni mechi pekee ambayo Yanga wameshinda magoli mengi na Pamba.
Tofauti na msimu uliopita. Tulikuwa na 5-5 zile 4G ilisoma sana.
Tofauti na msimu 5, KMC kala 5, KMC kala 5, JKT Tanzania kala 5. Mbona unafinya jicho? Na hiyo nitaisema Simba kala 5 na mashaka. 5 zilikuwa ni nyingi kweli kweli.
5 zilikuwa nyingi.
Siogope, ndio matokeo yalivyo ya mpira. Kwa hiyo walikuwa wanagonga dozi ya 5G 5G 5G. This season wameanza kwa ugumu, goli 1 na point 3, goli 1 point 3. Watu wanasema mbona wanalalamika sana, lakini mpira ndivyo ulivyo. Wachezaji ni wale wale na matokeo ya mpira wakati mwingine yako hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati nzuri na mbaya. So kuna wakati Yanga wanakuwa wako bora sana, wana create nafasi, wana score magoli mengi. Kuna wakati wanakuwa wako vibaya, wanapata ugumu sana kushinda. Lakini ukiwa hauko bora kwenye mechi ukashinda, ile pia ni definition ya ubora. Yaani kuna nyakati unashinda kwenye mazingira magumu na timu kubwa ndio sifa yake. Kuna nyakati Yanga imeshinda haijacheza vizuri kabisa kabisa. Kuna wakati Simba imeshinda haijacheza vizuri. Kuna wakati Man City imeshinda lakini roho mkononi. Kuna wakati Barcelona imeshinda lakini roho mkononi. Kuna comfortable win, alafu kuna ushindi ambao mnaupata kwa jasho na damu kwamba kudadeki.
Hapo tunahitaji
Ni kama Simba Sports walivyoshinda na Mashujaa.
ile.
Sasa ule ndio ushindi wa mbinde kwamba sio mchezo.
Hii haiishi mpaka ishe.
Yaani watu wote wameloa. Chali, yani mtu Ahmed Ally ndo basi tena.
Na clip moja ya Ahmed kwenye dakika ya dakika za jioni.
Yaani kachoka, alafu striker refu kuliko goli.
Kakata tamaa.
Wa goli.
Wa.
Watu goli. Mtu anaangalia goli kweli? Hii ndio Simba! Hii ndio Simba! Nani?
Na huyu ndo mkwala huyu. Wa goli.
Hii ndio striker refu hili.
Hii ndo striker, huyu ndo mkwala, huyu ndo mkwala sasa. Hii ndo Simba. Na hakuna kutuzuia.
Ndio mpira.
Huo ndo mpira, ndo raha ya mpira. Kwa hiyo Yanga kuna muda wanashinda lakini hawachezi vizuri, kuna muda wanashinda wanacheza vizuri. Lakini ukisema quality imeshuka kulinganisha na nani?
Yanga ya msimu uliopita.
Yanga yenyewe kwa yenyewe, Yanga yenyewe kwa yenyewe.
Yenyewe kwa yenyewe.
Ukilinganisha Yanga yenyewe kwa yenyewe, then naweza nikakubaliana kwa asilimia kadhaa na wale wanaoamini kwamba ni kama ime drop, yani kama ime drop kidogo. Yani kwa hiyo Yanga imeshuka kiwango kidogo kulinganisha na Yanga ya msimu uliopita. Yanga kwa Yanga. Of course, inawezekana wachezaji wale wamecheza kwa muda mrefu wale wale, lakini wengine umri unaanza kusogea. Unajua mpira ni mchezo wa namba. Kadri muda unavyozidi kusogea, energy inapungua kidogo, nishati inashuka kidogo kidogo. Kwa hiyo kama ulikuwa unaweza ukakimbia kama Max vile, kuna muda huwezi tena kucheza eneo kubwa. Unakumbuka Cristiano Ronaldo alikuwa anaweza kadribble kutoka katikati ya uwanja mpaka akaenda juu akapiga chenga na akafunga akatoa assist. Lakini umri umekwenda, anacheza eneo dogo, anasimama juu kama striker, anacheza eneo dogo sana kwa sababu age imeenda na nishati imeshuka. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga nishati inapungua kidogo kidogo. Hii ni science najua. Kwa hiyo nadhani hata viongozi wanajua kwamba ile project ya Yanga ya misimu mitatu, huu ni msimu wa 4 mfululizo Yanga wako at the high level, top performance ndani na nje ya Tanzania. Wachezaji ni wale wale wanaocheza kombe la shirikisho la CRDB, wanaocheza NBC Premier League, wanaocheza sijui Mapinduzi Cup, wanaocheza CAF Champions League ni wale wale. Ngao ya jamii, mechi zile ni hao hao wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo wale sio mashine, kuna muda wanaweza kupungua nguvu, nishati inashuka kidogo kidogo. Ni jukumu la viongozi kuanza kuintroduce nishati mpya kwenye timu. Ndio maana kuna usajili kwamba lazima uongeze wachezaji wengine wenye quality kubwa waweze kuactivate kikosi, waongeze nguvu mpya. Umenielewa? Kwa hiyo Yanga haijashuka, Yanga bado ni bora, ingawa kuna vitu vimepungua kulinganisha na Yanga ya msimu uliopita, lakini kwa maana ya kulinganisha na timu nyingine zote za ligi kuu, Yanga ndo timu bora kuliko timu yoyote kwenye nchi hii.
Hapo hapo Mpenja, kuhusiana na Stephane Aziz, bado kuna watu wengi wanasema amedrop pia tofauti na msimu uliopita. Sasa hivi mechi 9 mpaka tunavyozungumza sasa hivi ana goli moja tu. Tofauti na Stephane Aziz yule wa msimu uliopita, tuseme kwamba mwendo wake ndo unamalizika hivyo.
Azizi wenu Tunguru bwana. Stephane Aziz Ki mwendo hawezi kumalizika, bado ni kijana.
Watu bwana hawaoni.
Of course, mechi 9 hizi amestruggle. Huo ndio ukweli na uhalisia. Na football iko hivyo. Kuna wakati mchezaji ataanza ligi kwa kasi kubwa na namba nzuri. Lakini kuna mwingine au wakati mwingine anaweza akachanganya baadaye. Hii ndio mechi ya 9 kati ya mechi 30. Bado mechi 21. Kwa mfano mechi inayokuja akifunga goli moja moja kwa kila mechi anafikisha magoli mangapi? Mwaka jana alifunga magoli mangapi? 21 ilikuwa. 21 top scorer. Feisal 19. Tofauti ya magoli mawili ilikuwa. Tena dakika za mwisho, siku ya mwisho ya mechi, sio? Kwa hiyo bado ana nafasi, anaweza akafanya vitu vikubwa. Lakini watu wanaosema ameshuka labda wanaangalia kwamba amepunguza kuscore magoli na kucreate nafasi kwa maana ya kutoa assist, lakini pia ule uamuzi binafsi hajaufanya katika hizi mechi 9. Sasa inawezekana ikawa ni kipindi kigumu anakipitia, lakini baadaye anaweza akakaa sawa. Inawezekana pia labda Sirikave msimu mzima kawa ni msimu mbaya kwake, kwa sababu inatokea kuna msimu unaweza ukawa ni mzuri kwako, kuna msimu unaweza ukawa ni mbaya. Kila unachokifanya kinakataa. Ukitaka kucontrol mali kwa mguu unapiga ugoko, ili mradi tu watu uonekane umeshuka. Unataka kuiweka chini na gonga ugoko, anashindwa mpaka kutuliza mpira.
Mradi tu yani umeshuka.
Ili mradi tu ni wakati. Wakati mwingine hata shetani huko kazini muda mwingine. Lakini tukiacha masiara, bado ni miongoni mwa wachezaji bora sana Stephane Aziz Ki, though katika mechi 9 hizi mambo yamekuwa ni magumu kwake. Nahisi anaweza kajiboresha zaidi na zaidi, bado kuna game nyingi za kucheza. Mimi siamini kama ameshuka, bado miongoni mwa wale wachezaji bora kabisa. Ukichukua wachezaji bora watano kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania, Stephane Aziz Ki yuko ndani yake. Kwa hiyo ni wakati tu haujawa mzuri, lakini bado unaiona nafasi yake ni kubwa na anaweza kufanya vitu vikubwa.
Wakamekate jana ulionaje?
Wale wako vizuri shaka. Azam Football Club kilipotoka kikosi kilitisha kidogo. Goalkeeper Mohamed Mustafa Mohamed. Umeelewa sijui? Nyanda wa hakika yule kaka. Goalkeeper kweli yule. Goalkeeper kweli yule. Yule nyanda wa mpira yule. Mohamed Mustafa Mohamed. Yuko vizuri sana. Yuko tamamu. Mbavu ya kulia Captain Lusajo Mwaikenda. King'ang'anizi, mtu hatari huyu, achoki. Muda wote mnapelekeana moto. Umeona? Kushoto huku yuko bwana mdogo Pascal Gaudence Msindo. Anakimbia uwanjani, nishati ya kutosha. Ana energy mdogo. Pale katikati Yoro Diaby, Yoro Mamadou Diaby.
Waling'ata meno sana jana.
Afu jina zuri linatamkika, Yoro Mamadou Diaby. Zuri? Yoro Mamadou Diaby.
Waling'ata meno sana jana.
Afu Jason Fuentes Mendoza wameng'ata pale.
Jana wameng'ata meno sana.
Walikuwa wamecheza vizuri sana. Sita pale akawa ametengeza watu wawili chini. Adolf Mtasingwa, James Akaminko. Watu wawili chini wanaoshambulia. Kulia kamtia Jibril Sila, namba 10 kamtia Feisal Salum. Umeona bwana? Upande kule Idinado Selemani. Juu kamsimamisha nani alisimama juu? Striker alikuwa nani jana?
Nani huyu wa kushoto huyu
Nani? Nasro Saduni.
Saduni.
Nasro Saduni ana nguvu.
Ana energy yule jamaa.
Kile kikosi kikitazama ulikuwa unaona kabisa hii kweli inakwenda kwa Dar es Salaam Derby. Ukiangalia kikosi cha Azam na ukaona kikosi cha Yanga kilichopangwa, yani vikosi tu vilikuwa vinaashiria huu ni mchezo mkubwa mno. Shigishiara, Jobo, umeelewa bwana? Boka, Mwamnyeto, Ibra Baka, Aucho, Mudathiri, umeelewa bwana? Aziz Ki, Chama, Max, Dube. Angalia na chama la Azam, unasema hii kweli inakwenda kuwa Dar es Salaam Derby. It's time for Dar es Salaam Derby. Kwa hiyo Azam kwenye quality hawajawahi kuwa na shida. Wanao timu bora, wamesajili wachezaji bora mno. Lakini kuna muda mpira unawahukumu. Kuna muda mpira unawashinda. Kuna muda wanashindwa kufanikiwa. Wana create nafasi nyingi hawafungi. That's football. Lakini kwa maana ya ubora wa Azam kama timu, wachezaji bora wanao, timu bora wanayo. So wakiendelea kukaza, wapo kwenye nafasi ya kuchallenge ubingwa msimu huu. Wako kwenye nafasi ya kuchallenge ubingwa msimu huu kama ilivyokuwa kwa Simba, Yanga na Singida Black Stars.
Challenge.
Ingawa siwapi nafasi sana Singida, lakini Yanga, Azam probably nafasi zile tatu zinaweza zikarudi vile vile, ingawa mtu akizembea tu Black Stars Singida anapita mtu shwa,
Black Star huyo. Fountain Gate nao kama walitishia hivi.
bado of course wana perform vizuri, lakini walioko juu ni wataja wana quality kubwa kuliko wao, so wanaweza kaingia tano bora labda au nafasi ya 5 6 5 6 7 hapa wanaweza kaingia Fountain Gate, lakini zile tatu za juu I can predict asilimia kubwa naona Yanga anza katetea ubingwa, ingawa kazi nataka ifanyike kweli kweli. Nafasi ya pili this time namuona Mnyama ana nafasi kubwa. Mnyama ana nafasi, anaweza kawa bingwa nafasi ya pili.
Yaani kati ya Yanga na Simba watapishana. Atakayekuwa wa kwanza mwingine wa pili.
Yaani hapo kuna mmoja atakuwa wa kwanza. Yaani akiwa Simba bingwa, Yanga wa pili. Yanga akiwa bingwa, Simba wa pili.
Kiwa Yanga bingwa, Simba.
Azam namba 3 kwa msimu huu. Hiyo sasa ni mawazo yangu kwa namna timu zinavyocheza. Singida anaweza akagonga nafasi ya 4 maybe, lakini wote ni bora sana. Yanga, Simba, Azam, Singida Black Stars, superb.
Mambo bulbul.
Wako vizuri.
Wako vizuri, hamna shaka. He, Faisal kama Aziz Ki sasa.
Spidi yake ya kufunga au
Kama Aziz Ki wote wana goli moja moja, unajua eh? Ila Faisal ana assist 4, ana goli moja, assist 4, tofauti na Aziz Ki. Lakini of course wote speed ya kufunga katika hizi mechi za mwanzo hizi wote hawafungi. Lakini wale ni viungo washambuliaji. Kwa hiyo kufunga ni majukumu yao ya pili uwanjani. Wao ku create nafasi ndio kubwa zaidi. Umeona, ikitokea kufunga that's okay. Lakini jukumu mama la kiungo mshambuliaji ni kufunga na kusaidia ku create nafasi kwa ajili ya mastriker wafunge. Na sasa hivi ukiangalia kwa mfano Yanga anaongoza magoli ni Nzengeli. Ana magoli 3 Maxi Mpia Nzengeli. Naye ni kiungo mshambuliaji. Dube, Mzize, Musonda, Baleke, yani moja moja kama vocha. Faisal ni mchezaji bora. Yani katika hii misimu mitano iliyopita yupo kwenye top top level. Hafungi sasa hivi lakini ana msaada mkubwa mno kwenye timu yake.
kazi yake inaonekana uwanjani.
Ameshachangia magoli 4, 5, kafunga moja, ka create 5 kwa mechi 9 almost, sio? So sio namba mbaya kwa kiungo mshambuliaji. Ingawa watu wengi watamhukumu kwa sababu msimu uliopita alifunga kweli kweli. Msimu kama hafungi. Sasa kama msimu uliopita hafungi, msimu uliopita alikuwa anafunga, sasa msimu hafungi, inaweza kama pia style ya kucheza imebadilika. Kocha, wachezaji wamekuwa wengine wapya nini na nini, lakini majukumu yanaweza kama yamebadilika, you never know. Rashid Sausa anampa eneo kubwa, jaribu kuchezesha timu. Ndio maana Faisal unamuona anashuka chini, anachukua mali, ni kama anakuwa mbali na goli. Probably ni plan ya kocha Rashid Tausi, lakini hajashuka, ni miongoni mwa wachezaji maestro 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 katika soka la Tanzania.
Kwa kumalizia, nitajie man of the match jana kwa upande wa Azam na upande wa Young Africans. Tuachane na Adolf Mtasingwa ambaye alishapewa tuzo ya man of the match na bodi ya ligi.
Kwa upande wa
Yanga na Azam.
Yanga, mimi nadhani Maxi Mpia Nzengeli alikuwa kwenye kiwango bora sana. Amecheza vizuri sana Maxi Mpia Nzengeli. Kwa upande wa Azam bado nitarejea kwa Adolf Mtasingwa. Fantastic. Yaani jana alikuwa kwenye kiwango bora mno. Kakata kamba sana katikati pale. Kata sana pale.
Kama kwenye mechi za Yanga nang'aa sana. Hata ile mechi ya 2-1 ile aling'aa.
Yeah. Of course Adolf mechi kubwa. Mechi kubwa zote anacheza vizuri sana. Hata ndogo, labda watu hamfuatilii tu. Unajua watu wanaangalia timu chache tu. Watu wanaangalia Yanga, Simba. Kuna ligi kuu. Azam anacheza. Azam anacheza na nani? Ah, okay. Yanga akicheza, watu wote wanajua. Hata kama ikicheza na Tabata Veterans. Watu Yanga anacheza na Kiluvya, imeifunga Kiluvya kule Avi Kikumi.
Wafuatilie watu lazima watu wanajua mpaka wafungaji.
Watu wanajua paka wafungaji. Tumepiga mtu 10, kuna hii dozi kuna mtu tunamwandalia hiyo Kiluvya huko. Lakini Azam anaweza akacheza wakati mwingine ligi kuu, baadhi ya watu hawajui, wale ambao wana mashabiki wa timu. Sisi mashabiki wa football tunajua hata Pamba akicheza, akiubonda Pamba na JKT Tanzania, tuko kwenye TV tunaangalia boli. Kama kawaida akipiga Ken Gold na Pamba tupo kwenye boli dakika 90 macho pale, hatuhamishi macho. Sasa maisha ndio maisha yetu ya football.
Na maisha ya football.
Wakati wengine wana starehe zao, si maisha ya football. Wengine wana starehe zao bwana, unazijua. Mimi ni football. Mambo namna hiyo.
Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Umepiga mwingi.
Umemwagika?
Umemwagika.
Basi mashallah. Alhamdulillah.
Siku ile njema kwako bwana.
Nakushukuru sana bwana Ndunguru bwana.
Sasa leo ratiba yako wapi sasa?
Leo
Au huwezi kunipa ratiba yako?
leo tufurahi jamaa, tufurahi weekend. Leo nasubiri kuangalia game ya Taifa Stars. Kuwania kufuzu kombe la mataifa bingwa Afrika na Sudan. Si walitufunga kwa wale?
Pia
Subiri.
Pia kule nao leo kuna mwana leo.
Shughuli pevu.
Maniu leo anacheza.
Man U, Man U, Man U, Man U.
Nataka nitengeneze mkeka hapa.
Man U.
Mimi nataka niweke mkeka.
Weka Betika.
Ndio nataka ndo
Man U na weka magoli mawili yafungwe.
Tottenham Aston Villa.
Tottenham na Aston Villa. Tottenham Aston Villa, mpe Tottenham.
Tamka na hela ya supu kesho.
Walai nakwambia mpe Tottenham mazima hiyo.
Aston Villa anapigwa.
Mimi naingia Betika.
Andika Betika na Taifa Stars wapi Tanzania wewe, acha uoga.
Eh?
Pesa ipo, weka mzigo, weka, wape au Betika, weka mkeka pale, mambo bulbul.
Nataka ya supu mimi kesho. Mimi nikushukuru sana.
Hamna shaka ndugu yangu.
Siku njema.
Haya.
Bwana, umetoka kumsikia Baraka Mpenja ambaye amezungumza vizuri kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kupoteza goli 1-0, na umesikia tathmini yake kuhusiana na mwenendo wa ligi kiujumla. Bwana, mimi namaliza, endelea kukaa na Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Ruge. Bye bye, tukutane wakati mwingine.